Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha leo. Nimefurahi sana kujiunga nami. Na siku ya leo kama kawaida tunajifunza kuhusu maumivu ya sikio, sababu zake, dalili zake na nini cha kufanya. Kwa hiyo karibu uwe nami toka mwanzo mpaka mwisho. Nashukuru sana kwamba mmeendelea kunisapoti siku hadi siku na channel yetu inaendelea kukua. Kwa hiyo endelea kuwa nasi. Mambo mazuri yanakuja, mambo mazuri yanakuja. Tuendelea kujifunza pamoja mpaka na kujifunza mambo haya ya afya siku mpaka siku. Tutakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko. Kwa hiyo twende mbele kabisa. Sasa maumivu kwenye sikio moja au yote mawili na kushindwa kusikia mara nyingi kunatokana na maambukizi kwenye sehemu ya kati ya sikio ambayo pia tunaita middle ear. Sasa unaweza kuwa na homa au kujihisi unauma mwili mzima kwa sababu ya haya masikio, maumivu ya sikio. Wakati mwingine ngoma ya sikio inaweza kupasuka kwa sababu ya ongezeko la shinikizo. Kwa mfano unaweza kuwa umepanda kwa ghafla na kwenda katika high altitude na ikasababisha sikio lako likapasuka, au labda kwenye eneo ambalo kuna kelele nyingi mpaka sikio lako, ngoma ya sikio yako ikapasuka. Baadaye unaona maji maji yanaanza kutoka sikioni kwa sababu ya kupasuka kwa ngoma ya sikio. Sasa maumivu ya sikio pia yanaweza kusababishwa na maambukizi kwa sehemu ya nje ya sikio, kwa sababu sehemu ya nje pia hii inaweza kuwa na maumivu kwa sababu tu ya hii tunaita ni ugonjwa wa watu ambao wanaogelea sana, kwa sababu wanapata maambukizi sehemu ya hii ya nje ya sikio. Maambukizi haya yanaweza kuambatana na maambukizi kwenye koo, maambukizi kwenye mianzi ya ndani ya fuvu na matatizo ya meno. Kwa hiyo unaweza pia kupata maumivu ya sikio kama kamasi zimeziba masikio kwa sababu ya mafua, tukio la mzio, au kama kuna mgandamizo mkali sana wa hewa. Kwa mfano mtu ambaye amekuwa amepanda kwenye ndege ambayo haiko pressurized, inaweza kusababisha hilo. Kwa hiyo unaweza kuwa unapata masikio maumivu. Nadhani umeshawahi kupanda kwenye pikipiki ukatembea kwa mwendo mkali, baadaye ukaanza kusikia maumivu kwenye masikio. Ni kwa sababu tu ya mgandamizo uliobadilika wa hewa na kusababisha maumivu. Kwa hiyo ni vizuri kupanga kumuona daktari kama una maumivu makali kwenye sikio na unapata homa au unatokwa na uchafu kwenye sikio. Mtu wa aina hii inabidi aonane daktari kabisa. Sasa wakati ukiendelea kufuatilia ushauri uliopewa na daktari, unaweza kufanya mambo yafuatayo kupunguza au kutibu maumivu ya kawaida yale ya sikio. Umemwona daktari, lakini ili kupunguza karaha unaweza ukatumia dawa za maumivu ili kupunguza karaha. Madawa kama vile acetaminophen na ibuprofen yatapunguza karaha na kupunguza pia homa kama una maambukizi sikioni. Unapolala, tumia mto ili kichwa kinyanyuliwe juu. Tumia mito kadhaa ili kupunguza shinikizo kwenye sehemu ya kati ya sikio. Kama sikio linauma, tumia mito kadhaa unaweka ili kupunguza shinikizo na maumivu yako yatapungua. Kama maumivu ya sikio yamesababishwa na mafua, jaribu kutumia decongestants. Zipo decongestant, dawa za kuzibua mapua. Ni nzuri hizi dawa ambazo zipo kwa mfumo wa spray au matone na zinasaidia kufungua pua zilizoziba na mafua, kwa sababu pua zikiziba masikio pia yanaweza kauma. Zinafungua pia mianzi ya fuvu la kichwa ambayo tunaita sinuses na sehemu ya kati ya sikio ambayo tunaita middle ear kama una mafua au mzio. Usitumie decongestants kwa zaidi ya siku 7 mfululizo. Usitumie. Ukiendelea kutumia dawa hizi kwa muda mrefu, unaweza kuanza kupata tatizo linaloitwa kitaalamu rebound effect. Kwa hiyo usitumie zaidi ya siku 7. Mtu ambaye anapata tatizo hili unakuta dalili zinajirudia. Anaacha kutumia dawa alafu anashangaa dalili zinajirudia kwa sababu ametumia hiyo dawa kwa muda mrefu mpaka ameshaanza kuwa tegemezi. Kwa hiyo usitumie decongestant zaidi ya siku 7. Weka joto kwenye sikio ili kupunguza maumivu. Kama una maumivu ya sikio, weka joto. Unaweza kuchukua kitambaa kisafi, ukakiweka kwenye maji ya moto, ukakikamua vizuri na kisha ukashikilia kwenye sikio linalouma mpaka utakapoona limepoa. Kwa hiyo unakipasha tena unakiweka. Joto linapunguza maumivu ya masikio. Kama mbadala, unaweza kulaza sikio lako kwenye chupa ya maji. Unachukua chupa ya maji ya moto, unaweka kwenye maji ya moto, chupa za kawaida ile, unaweka maji ya moto ndani, alafu unailalia ili kupunguza maumivu. Kama ngome ya sikio ilipasuka, kunaweza kuwepo na maji maji ambayo au uchafu unatoka sikioni. Kausha sikio kwa kitambaa na kisha panga kwenda kumwona daktari. Kama unaona maji yanatoka kwenye sikio, nenda kumuona daktari. Sasa ni vizuri kupanga kumwona daktari kama dalili zinazidi kuongezeka au hazijaanza kupungua ndani ya masaa 24 baada ya kuanza matibabu. Kama umeanza matibabu lakini bado dalili zinaongezeka, ni vizuri ukaenda kumwona daktari akaangalia jinsi ya kukusaidia. Asante sana kwa kunisikiliza. Mpaka wakati mwingine utapoendelea kujifunza. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Kama hauja subscribe, fanya hivyo ili tuendelee kuwa pamoja. Asante sana. Kama unaona kwamba unapenda kujifunza zaidi kuhusu mada kama hizi, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com uendelee kujifunza zaidi. Asante sana, mpaka wakati mwingine.